Asante, tumefika hapa, ndio boma. Wewe ndio mgeni wa siku ya leo.
Eh.
Siku ile haukufika na tulisema tutaleta wageni.
Asante sana. Mm.
Kwa hivyo tunashukuru kupata
Yeah.
Mm.
wewe na kufika.
Mm.
So hii ndio boma tunaelekea na sisi
Mm.
Karibu sana.
tulikuja. So nataka tutamfikia na tunampata ako hapa.
Mm.
So tunashukuru Mungu kwa sababu kazi yenye anafanya na tumeingia katika boma hili. Na hili boma kweli liko
Hodi, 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 hodi.
oh, mzee hapo.
Oh. Ah, oh mzee. Tumefika leo mzee. Eh.
So habari mzee?
Eh.
Umeendelea namna gani?
Tumefurahi kukuona tena.
Umeendelea vizuri. Kwa hivyo sisi, mimi ni mchungaji Vincent Mwale na sisi tunafanya na OTUMAI TV, na tumekuja hapa ili kueleza vile tumetembea na vile tumeona tufike tukusalimie.
Soma pale.
So hawa, huyu unaweza mkumbuka?
Mimi nilikuwa nimekaa hapa hiyo siku.
Yeah.
Eh, ama ulizungumza.
Na huyu ndio mgeni wetu wa siku ya leo na tunashukuru.
Eh.
Mpenzi
Kijana sogea karibu. Mpenzi mtazamaji eh. Eh.
mtazamaji, tumefika katika boma hili la Ameda ambaye ni mzee wetu, ambaye ni baba yetu, na tunashukuru Mungu kutupa nafasi kufika, na tumefika hapa na shopping kiasi cha haja ambacho itakuwa mzuri, na hapa tena tumefika na mavazi kidogo ambayo leo hii tunashukuru Mungu sababu hali yake itabadilika kidogo, na tumemkuta akiwa mzima licha anasema bado ana shida ya kuumwa na miguu na ana tatizo kidogo. Kwa hivyo bado ako na tatizo la shida ya miguu na tena ana tatizo la njaa, lakini leo nashukuru atashiba. Hapa kuna unga ambayo kuna unga kadhaa ambazo ziko hapa. Mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, leo tuko hapa katika mzee wetu, na vile tulivyokueleza kwamba mzee wetu kila wakati tunakuomba kila wakati usaidie yeye na wengine ambayo wapo, na tunashukuru wewe ambayo umeshiriki pamoja na sisi ili mzee huyu apate chakula na hata apate sabuni na hata vile vile apate hata nguo. Tunashukuru sana kwa yale machache ambayo yametendeka na bado tunahitaji mengi. Kabla tujaenda kwa mambo mengi, tuko na mchungaji ambayo ni mmoja wetu wa OTUMAI TV. Nataka atajitambulisha tu kwa majina yake alafu tuendelee.
Asante sana mtazamaji. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Pastor Samson Ombeja kutoka kule Eldoret. Tuko katika OTUMAI TV. Nataka nikushukuru kwa sababu ya kusimama na huyu mzee wetu. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema ya kwamba ukikopesha maskini, ukisaidia maskini umemkopesha Mungu. Na hakika siku moja Yesu atatuuliza, nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa mgonjwa na hukunilisha, haukuniona. Je, utauliza ya kwamba ulikuwa wapi? Anasema ni mtu kama huyu ambaye ndio mfano huo. Nashukuru kwa sababu ya kujitoa na wapendwa ambao wamejitolea kwa ajili kusimama na huyu mzee na pia kumsupport na kumuombea pia, na natumai ya kwamba atakuwa mzima na kupona. Asante sana mchungaji.
Asante. Umesikia mchungaji ameshiriki nasi na yeye ni mmoja wetu, na bila shaka tumepata mzee hako anaendelea vizuri, lakini bado anasumbuka, anasema miguu yake haijapona na anaomba kutibiwa ili miguu yake ikuwe sawa sawa. Ukikumbuka kwamba amekuwa na shida kwa miguu yake ambayo amekuliwa na fuso ama wale wadudu ambao wanahitaji dawa na wanahitaji usafi, na hivyo ndio kazi tunafanya. Alafu vile vile tena anahitaji chakula na anahitaji mavazi, lakini leo tumepata kile ambacho tumeikipata, tunashukuru Mungu kwa hicho. Na mzee wetu tunashukuru pia Mungu kukuweka hai na Mungu kuendelea kushiriki pamoja na wewe. Kwa hivyo tumepata unga hapa mifuko mbili, mfuko moja ambayo ina kilo 2 na tena kuna ingine utaweka tu pale alafu itakuwa vizuri. Mzee wetu anaitwa, ulisema unaitwa Steven Stefan Ameda. Sauti yake iko chini lakini utaelewa. Ni unga tu anaendelea kupokea, iko pale, itamsaidia atakula wiki siku mbili tatu na itakuwa vizuri sana. Vile vile atakunywa chai. Atakunywa chai na itakuwa mzuri. Atakunywa chai. Hapo tunaona kuna sukari, hapa tunaona kuna majani. Unaweza weka pale tu.
Alafu tena anaweza kuoga. Hivi sasa hivi utaona akibadilika sura yake na hali zake za usafi, sababu hali hii inahitaji usafi, inahitaji mdhamini ambaye ni kama wewe ambao unatutazama siku hii ya leo. Kuna sabuni hapa pia ambayo ni ya kuoga, na utajaribu sana uwe unaoga, nitakuwa mzuri. Alafu baada ya kuoga kuna mafuta hapa na pia utajipaka, na kuna kibiriti, so utaweka pale. Alafu tena vile vile tumepata na mavazi. Tumepata mavazi ambayo tunaona vile vile anahitaji kung'ara, na hapa tuna mavazi machache ambayo hapa ako na shati, kuna shati hapa mzee, kuna shati, kuna koti. Naona wewe ni kama unapenda koti, si ndio? Kuna koti hapa, alafu kuna zingine ambazo tunajua tunatarajia bado zitakuja. So tungependa tu ueleze kidogo mpenzi mtazamaji, vile ungetaka kusaidika na vile hali yako ilivyo, hali ya afya, hali ya mwili vile ilivyo, alafu ndio Mungu aweze kupitia yule ambaye anatutazama pamoja na sisi ili upate kusaidika, na tunajua yote inawezekana kwa Mungu. Sasa hivi vile tulivyokuambia tulifika. Tunashukuru ameweza kubadilika. Mkimwona kidogo amebadilika sababu amepata mavazi kiasi cha haja. Tunashukuru sana. Kwa hivyo tumezidi kusema tunashukuru kwa msaada yenu na tunahitaji msaada wenu. Lakini kabla tujatoka hapa, tuna jirani yake ambayo wamekuwa wakilea mzee. Ana jambo tu la kusema kwa sababu huyu kuhusu huyu mzee. Kwa hiyo habari mami?
Mzuri.
Sisi ni wana OTUMAI TV. Tueleze tu unaitwa nani na wewe ni nani hapa kwa hii boma. Unaweza tazama mtazamaji, alafu eleze majina yako, wewe ni nani kwa hii boma, alafu ukuwe tu na mafupi kwa ajili ya maisha ya mzee.
Mimi jina langu naitwa Judith Mwendwa, na huyu mzee huwa ninapita hapa kwa mlango yake, huwa analia, ni njaa, chikas, baridi usiku, hana kuni, hana msaidizi. Nyumba nyoka zimejaa ndani, unapopita nyoka zinaangalia kwa ukuta. Mzee analia usiku kucha wote, hana mtu mwenye kumsaidia. Heri naomba tu wenye huruma, Mungu atauliza siku moja, wakati mlikuwa ulimwengu mlisaidia nani? Mungu ataonyesha mfano kwa huyu mzee mlimsaidia, hapo kutakuwa na msamaha.
Asante. Wewe mpenzi mtazamaji, yeye ndio anajua sana. Sisi tumekuja tu kutembea, lakini vile mmesikia ametuelezea kweli ni mambo ya kuhuzunisha sana. Malazi yake ni shida, mahali analala nyumba ni mvua inanyesha, lakini tunashukuru Mungu, yote inawezekana kwa Mungu, na Mungu awabariki sana.